Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Sema amina nzuri.
Amina.
Kwa kifupi tunakimbia na kichwa cha somo letu. Kichwa cha somo kinasema birika na matao matano.
Yes.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 5 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Yes.
Naomba tusome.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndiyo. Ehe.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, ipo huko Yerusalemu, iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Ndiyo. Iko wapi? Endelea. Ndiyo. Nayo ina matao mangapi?
Matano.
Nambari 5 mwezi wa 5.
Amen.
Endelea.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Kufatana na matao yale 5 huwa jamii kubwa ya watu huwa wanaenda kulala. Ehe.
Vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Vipofu, viwete na watu wote waliopooza wanasubiri maji yatibuliwe.
Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kuna wakati malaika huwa anashuka,
akaingia katika ile birika
naye ataingia katika birika na kuyatibua maji.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa
Yule anayewahi kuwa wa kwanza baada ya maji kutibuka
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
huwa anapokea uponyaji kwa magonjwa yote yaliyompata.
Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Endelea.
Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ndiyo.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Ndiyo.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Siri ya birika lenye matao matano.
Yes. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Sema siri ya birika lenye matao matano watano.
Siri ya birika lenye matao matano. Amen.
Tulianza siku za 15 za upako wa kwanza au wa alfa, na sasa tuko siku 15 za upako wa omega, manake upako wa kumaliza.
Yes. Amen. Amina.
Na mimi natabiri matatizo yako nayo yamalizike ndani ya upako huu.
Bye, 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 bye. Yes.
Mungu ametupa kibali cha kuishi mwezi huu, katupa uhai, tujifunze tunayostahili kwa ajili ya hatima zetu kubwa alizotuandalia.
Sante Bwana. Amen. Amina.
Sisi tunafahamu ya kwamba mara nyingi nimekuwa nakumbusha ya kwamba nambari 5 ni namba ya utambulisho, ambapo Mungu anakutambulisha ulichobeba na kusudi lake katika maisha yako.
Yes. Amen. Amina.
Na mimi naagiza kupitia ibada hii, kabla mwezi huu haujaisha, awe amekutambulisha wewe ni nani na amekutuma kufanya nini duniani.
Amen. Amina. Yes.
Na msingi wa andiko hilo kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale, unaona Yeremia akitambulishwa na Mungu anamkumbusha kabla sijalikuumba nalikujua.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Mungu anamjulisha ya kwamba amemweka kuwa nabii wa mataifa.
Yes.
Mungu anamjulisha ya kwamba anapaswa kuanza kulitumikia kusudi lake toka akiwa mdogo.
Amen.
Yeremia anakataa, mimi ni mtoto, haya mambo unayoniambia ni makubwa, siyawezi.
Siyawezi.
Nisikilize, Mungu ana upako wa kuanza na mpako wa kumaliza.
Oh, yes.
Kuna mambo kwako unayaona ni makubwa, lakini kwa Mungu ni mambo mepesi.
Amen. Amen.
Ukiutafuta ule ufalme wa Mungu na haki yake, Mungu atakufanyizia wepesi wa kuielekea hatima yako.
Ndio. Yote. Amen.
Utafanya mambo makubwa sana kwa njia nyepesi.
Hallelujah.
Sema amina ya radi.
Amen.
Hujaja peke yako duniani.
Hapana.
Umezaliwa, umekuta watu walishazaliwa.
Amen.
Umekuta watu wengine walishakufa katika familia.
Tayari.
Sema amina.
Amen.
Wale ambao hawakuweza kujua ni nini walichoitiwa, walikufa na vile vitu.
Yes. Amen.
Ndio maana uliona kwenye familia yenu haujakuta maendeleo makubwa, hujakuta wasomi wakubwa, hujakuta watu ambao walitimiza ndoto zao duniani, hujakuta watu ambao waliperform vizuri katika zamu yao, katika zamu zao.
Hey. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Manake hawakujua hii ni zamu yao na kuna upako wa zamu.
Hawakujua.
Watumieje upako ulioko juu yao kutengeneza familia, kutengeneza ukoo, kutengeneza boma, kutengeneza taifa.
Hey. Yes. Amen. Yes.
Sema amina nzuri na Yesu akubariki.
Amina.
Wewe usiwe kama mmoja wao waliokufa kabla ya kufanya mambo makubwa. Uwe kati ya wale wenye busara, watano wenye busara, ambao taa zao zinajaa mafuta na watakuwa na mafuta ya akiba kwa ajili ya kesho yao.
Nakataa. Amen. Ndio. Amina. Chapa.
Ruka juu, sema niko kwenye watano wenye busara.
Nipo kwenye watano wenye busara.
Sema kwenye kundi la watano wapumbavu, mimi simo.
Kwenye kundi la watano wapumbavu, mimi simo.
Haumo kweli? Makofi unavyopiga kwa uregevu na vigelegele vichache, haumo kweli? Sema amina nzuri.
Amina. Yes.
Mungu kabla hajakuleta duniani alikupa kipawa,
Amen. Sante Bwana.
na kipawa chako kilikuwepo kabla elimu yoyote haijakuwepo duniani.
Amen.
Usiweke elimu kama kisingizio.
Hapana.
Mimi sijasoma, baba hajanisomesha, mama hajanisomesha, ndugu zangu hawajanisomesha. Utakufa kwa lawama.
Yes.
Tumia upako wa zamu yako ulionao.
Oh.
Mungu achomoe kilichoko ndani yako.
Ndio.
Kuna watu umeletwa kwa ajili yao na kuna watu wameletwa kwa ajili yako.
Yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Wale walioletwa kwa ajili yako wasipokuona, huwezi kwenda kwenye hatima yako.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Wale ulioletwa kwa ajili yao wasipojua thamani yako na kukutambua, hawawezi kuja kuwekeza kwenye maisha yako.
Yes. Hawawezi.
Ni lazima uelewe katika Kristo ambaye ndiye chanzo cha imani yetu.
Amen. Yes.
Maandiko yanasema kwa ajili yetu, Isaya anatabiri kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen. Amina.
Tumepewa mtoto mwanaume. Manake Yesu hakuja kwa ajili yake, hakuja kwa ajili ya mama yake na baba yake, alikuja kwa ajili yetu sisi sote.
Hapana. Hapana. Yetu. Yes.
Na ndio maana aliposimama, alipojitambua, alipotambulishwa na Mungu katika wingu, wakasikia sauti ikitoka kwenye wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye.
Ndio. Yes. Amina.
Na yeye akatoka nje akasema, sasa njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Amen. Njoo. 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 Hallelujah. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Usipojua ulichokibeba, huwezi kukifanyia kazi kama Mungu alivyokukusudia kwenye kitabu cha hatima yako.
Yes. Huwezi.
Na watu wasipojua ulichokibeba, thamani yako, heshima yako haiwezi kuonekana.
Amen. Thamani, heshima kabisa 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 kabisa.
Lazima yafike majira ya kutambulishwa na Mungu.
Amen.
Na mimi natabiri nyakati hizi za mwezi wa 5 ziyatambulishe majira yako.
Ndio. Amina.
Kama sio wewe kutambulishwa, ili mume wako sahihi akujue na mke wako sahihi akujue, utapishana naye barabarani kama daladala zilizojaa.
Ehe. Hey. Ehe. Kabisa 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 kabisa.
Lazima awe na ishara ndani inayomwambia huyu ndio mtu wa hatima yako.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Pokea hizo ishara kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Ili mtu wa hatima yako atakapokuona ajue huyu ndiye atakayenikamilishia mambo yao.
Yes. Huyu ndio yeye.
Ibrahimu alikuwa anamjua Mungu kama roho asiye na maumbile.
Yes. Amen. Yes.
Alimuita, akaitika, akafata wito wake.
Yes. Amina.
Akaachana na baba yake, mama yake na ndugu zake kama alivyoagizwa.
Amen.
Sema amina radi.
Amina.
Alipoenda mahali Mungu alimkusudia kuwa, akajua hapa ndipo Mungu aliponituma.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kilichofuata ni nini? Ni Mungu kuvaa maumbile ya kibinadamu.
Amina.
Akamtembelea.
Yes.
Alipomfikia Ibrahimu akapata saini ya ndani.
Amen. Amina.
Asema watu wote wanaoishi hapa na wajua, lakini huyu ndio mtu aliyebeba hatima yangu ya kuitwa baba wa mataifa.
Yes. Na wajua. Hey. Yes. Amina.
Alipomuona wakati wa jua kupunga, akiketi kwenye miaroni ya Mamre, kwenye mlango wa hema, alimkimbilia.
Hey. Mamre. Yes. Amen.
Akasema, Bwana wangu, kama nimepata kibali, naomba usinipite, uingie nyumbani kwangu, nikupe maji unawe miguu, nikupe mkate ule, nikupe na nyama kidogo kwenye zizi langu ule, ili roho yangu ifurahi.
Bwana wangu, Yes we. Karibu Bwana. Karibu. Karibu. Hey. Ndio Bwana. Yes.
Ninaiona haja ya moyo wangu, matokeo niliyoyatamani kwa muda mrefu, wewe ndo mtu wa hatima yangu utakayenitimizia.
Amen. Hey. Peke yako Bwana.
Yesu akakubali, akaingia kwake.
Amen.
Anakuambia ni Yesu kwa sababu ni Mungu mtu.
Amina.
Yesu ni Mungu mtu.
Yes.
Kuvaa mwili Emmanuel, na akaja kwetu, akaitwa Mungu pamoja nasi.
Yes. Nasi.
Ni Mungu mtu.
Yes.
Ni Mungu kuja katika maumbile ya kibinadamu ili kuja kuitimiza hatima yako.
Amen. Amen.
Kuna watu wengi wanaweza kutumwa kukusaidia, wakaingiwa na tamaa, wakaingiwa na chuki, wakaingia na wivu kwa sababu ya nature.
Ni kweli kabisa kabisa. Hey. Ndio.
Kila mtu ana kabila lake, ana tabia zake.
Ni kweli.
Anaweza nature ikamfanya akashindwa kutimiza yale Mungu amemtuma kwako.
Amen.
Asili ikamwambia usio kabila lako.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Asili ikamwambia huyu sio ndugu yako.
Yes.
Sema amina. Huyu hana heshima, hawezi kurudisha shukrani.
Amen.
Kwa hiyo akashikilia alichobebeshwa kwa ajili yake au akakizuia.
Amen. Amen. Yes.
Lakini Mungu akishaona watu asili zinawafanya washindwe kukusaidia, anavaa maumbile yeye mwenyewe, anakuja kukusaidia.
Ndio. Sante Bwana, sante Yesu.
Anaitwa Emmanuel. Sema amina ya radi.
Amen.
Asili zinaweza zikakataa.
Asili.
Elisha na Eliya alimwambia omba chochote unachotaka, kwa sababu muda wangu mimi wa kuondoka umefika.
Chochote. Amen.
Akasema, Bwana, magari yana mwisho na yanatoka design mpya kila siku.
Yes. Amen.
Nikikuomba hili la kwako litachakaa kesho. Nyumba zina mwisho, zinatengenezwa ramani mpya kila siku.
Ndio. Yes.
Kitu kisicho na mwisho ni nusu ya roho iliyoko ndani yako.
Amen. Amen.
Ili Mungu yule aliyetembea na wewe sasa ameamua kuondoka, ameamua kukuchukua, aanze kutembea na mimi kwa level ile ile kwenye zamu yangu kama vile alivyokuwa anatembea na wewe.
Yesu. Ndio. Ile ile. Amina.
Cheki alichomwambia Eliya.
Yes.
Alimwambia umeomba kitu kigumu sana.
Kigumu sana.
Asili inakataa.
Yes.
Mwezi wa tano ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuachiliwa kwa Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku maalum yenye ibada maalum ya partnership, ibada ya partnership hapa Ngome ya Yesu Kimara Temboni. Ungana na mtu wa Mungu aliyefanikiwa kiroho na kimwili, mpakwa mafuta, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amefungua mlango na kukupa mwaliko maalum.
Mungu alipompa Sulemani maono ya kujenga kanisa, hekalu la Yerusalemu, ndio ilikuwa mwanzo wa kutua sanduku la agano kwenye mabega ya makuhani.
Amen. Ndio. Amina.
Na we kila mzigo ulionao utakapoamua tu kujitolea kwenye ujenzi wa ngomeni, kila mzigo wa mabega yako utashuka.
wowote ndio, Amina.
Na safari yako itakuwa nyepesi.
Amina sana.
Utafanya mambo makubwa kwa njia nyepesi sana.
Amen.
Tutakuwa na kampeni na ibada maalum.
Amen.
Tarehe 31.
Amina.
Mwezi huu wa 5.
Yes.
Na watu wa nguzo, kadi za nguzo peke yake. Nimepewa maelekezo hayo.
Amen.
Na nitakuwa na ibada hiyo maalum. Siku hiyo tutakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amina. Yes.
Kuombea watu, kuongea na mtu mmoja, kugusa mtu mmoja mmoja.
Amen.
Kwa wale watu, kwa maana ya wale waliomaliza. Yani unapewa kuanzia sasa mpaka tarehe 31.
Amina baba.
Ukichukua kadi ya nguzo na kumaliza, ndio utakuwa kwenye hiyo ibada.
ndio Amen, Amina.
Katika ibada hii maalum ya partnership, kuhani atakuwekea mkono na kukuombea, ambapo malango ya baraka yatafunguliwa na kuwa wazi mbele yako. Milango ya kiuchumi itafunguka, milango ya kibiashara na maendeleo itafunguka, na kila kizuizi kinachozuia hatima yako kwa ibada hii hautakiona tena. Tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 9 alasiri. Si ya kukosa baraka za Ibrahim zilizoambatana na Isaka na kutua kwa Yakobo zinapatikana ngomeni kwa muonaji kuhani Musa Richard Mwacha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi jina langu naitwa Mary Modest Shayo.
Una shuhuda ngapi mama?
Na shuhuda tatu.
Ya kwanza,
napenda kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amemtetea babangu mdogo aliyekuwa anaumwa sana Moshi, akaletwa KCMC.
Alikuwa anaumwa nini?
Kansa ya damu, alikuwa na kansa ya damu.
Alikuwa na kansa ya damu.
Alifikishwa pale akiwa na damu mbili. Wakasema wanatakiwa kumfanyia operation, wakasema kama hawezi kumfanyia chochote kwa sababu jinsi alivyo na ile damu haitawezekana.
Ndio.
Basi mimi niliposikia hizo habari nikamtumia, nikaja mahali hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikamtumia.
Ndio.
Nikavitumia. Basi wakashangaa, yani ile damu ikaanza kukata, maana alikuwa anatoa damu mpaka kwenye ufizi kila mahali, maana ni mwanamume, yani kila njia ambazo ziko wazi zilikuwa zinavuja damu.
Alikuwa anatoka na damu.
Ndio, lakini damu ile ikakata kabisa. Ushuhuda mwingine,
kwa baada ya vifaa vya kiroho amepona.
Amepona.
Kansa damu imekwisha.
Ikaisha mpaka walikuwa kashangaa ikawa imekata.
Nyanyua mikono kwa Bwana kanisa. Shuhuda pili.
Alafu ushuhuda mwingine wa pili kwamba baada ya yeye kumgundua pia utumbo wake mpana ulikuwa una uvimbe mkubwa.
Yaani alikuwa na kansa damu, pia akatambua pia na kansa ya utumbo.
Sasa wakataka kumfanyia operation kwa ajili ya kuondoa ule uvimbe. Sasa wakasema Mungu wangu hawezi kumfanyia hiyo mpaka amtulize kwanza. Lakini baada ya hapa kuja kukuta pia na ule uvimbe pia umetoweka, haupo tena.
Vyote.
Ndio.
Nyanyua mikono kwa Bwana wapendwa. Chapa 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 chapa, sema amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Edina Samueli.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza nilikuwa na pressure pamoja na vidonda vya tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na pressure pamoja na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Pressure imekusumbua kwa muda gani?
Pressure na miaka karibia 10.
Miaka 10. Na vidonda vya tumbo?
Na miaka 21.
Miaka 21.
Ndio.
Ehe.
Nilipokuja hapa Ngomeni, nikaenda kununua vifaa.
Ukawa sasa umechukua vifaa vya kiroho.
Ndio, nikaendelea kutumia.
Ehe.
Nilivyotumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Ndio.
Kwa kweli nikajisikia vizuri kabisa mpaka leo.
Ukawa umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Pressure imetoweka.
Yote
Vidonda vya tumbo vimetoweka.
Vimeisha kabisa.
Inua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili. Nilishika ujauzito. Kafika miezi 5 ikapotea.
Mimba ya umri wa miezi 5 ikawa imepotea.
Ikapotea. Nikawa ninaombewa na kila mchungaji.
Kwamba ukaanza kuzunguka sasa kwenye maombi.
Nikaanza kuzunguka kutafuta uponyaji.
Vikashindikana.
Vikashindikana.
Na hiyo mimba ilipotea kwa muda gani?
Muda wa miezi 5.
Manake mimba ilikuwa na umri wa miezi 5.
Ndio.
Na ulikaa muda gani mtoto acheze kabisa tumboni mimba imepotea?
Miezi 5.
Miezi 5 tena?
Ndio.
Ikawa 10 sasa.
Ikawa 10. Sasa kuna baba mmoja akanambia, we mama, acha ujinga wa walokole wengine wanakuwa wajinga, usio mjinga. Nikamwambia kwa nini baba?
Sasa kwa kifupi nini kikatokea baada ya maongezi?
Nikaja hapa Ngomeni.
Akakuelekeza Ngomeni sasa.
Nilivyofika hapa kweli nikachukua vifaa nikatumia Vifaa vya kiroho.
vifaa vya kiroho.
Nilipotumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwenye mida saa 2 hivi nikaona kitu kinacheza kwa nguvu sana.
Hey! Wewe hebu unaelewa, ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Mimba ilipotea ikiwa na miezi 5.
5.
Ukakaa miezi 5 mtoto tumboni achezi.
Achezi.
Kwa ikawa miezi 10.
Ikawa 10. Nilipofika hapa tu, nilipotumia vifaa ikaanza kucheza mpaka leo inacheza vizuri.
Na mtoto yupo.
Yupo.
Mimba imerudi.
Amerudi.
Sielewi kama ungekuwa unaelewa ungenyanyuka kwenye kiti. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Sindikiza tena na vigelegele vikubwa.
Ushuhuda tatu. Wakati nikiwa katika vita vya kiroho, adui alinitesa kwa mtego wa buibui. Nikaumwa uchungu. Wakati nimejiunganisha kwa maombi, alikuwa ni maombi ya kuvuka mto.
Mto wa moto.
Mto wa moto. Na nilikuwa kwenye simu kwa maana nikiunganishwa na Ngomeni wanakata umeme.
Baada sasa ya kujiungamanisha nayo maombi,
yule buibui nilimpush kupitia mkojo na kwenye nanili anaonekana.
Ndio yakatoka.
Yakatoka.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Alikuwa ndani ya mwili wako.
Alikuwa ndani ya mwili.
Sielewi kama unaelewa, ungenyanyuka tena kwenye kiti. Amepata tu fungulivu kule kule alikokuwa kujiungamanisha na maombi. Sema tena amina nyingine kubwa.
Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Zainati Abedi.
Na shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza. Kabla sijaanza kwenye hii madhabahu, nilikuwa nasumbuliwa na pressure ndani ya miaka 20.
Miaka 20 unasumbuliwa na pressure.
Miaka 20, alafu ilikuwa ikinisumbua nikipata mimba tu. Nimeteseka Muhimbili hadi Muhimbili na
ukibeba tu ujauzito pressure inapanda juu.
Mimba tu. Baada ya kuanza kwenye madhabahu hii, huwezi amini. Yaani ilikuwa nikija kila ibada. Kwanza mara kwanza nilivyokuja nimekaa pale.
Sawa.
Baada ya kuhudhuria hapa na maombi, kuchukua vifaa vya kiroho na Nimepona kabisa.
Sawa. Pressure imetoweka.
Nimepona kabisa.
Na uko mzima kabisa.
Mzima hadi ndugu ananishangaa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Kwa majina naitwa Adolfina Wilfred.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda wa kwanza, Jumamosi jioni nilipigiwa simu. Mdogo wangu ameugua ghafla kule mkoani Kagera. Nilivyopigiwa simu wakasema amepelekwa hospitali. Ameweza kuparalyze, miguu haisimami, mikono Ndio, hata mikono haiwezi kushika.
kapata stroke. Miguu na mikono vyote havifanyi kazi.
Ndio, mdomo umeenda pembeni na ulimi umevimba. Nikawaambia msijali, mimi nimeshakanyaga Ngomeni.
Sawa.
Walivyomfikisha hospitali, walivyompima wakakuta pressure ya juu imepanda sana.
Sawa.
Na ya chini imeshuka kabisa, yani hali ni mbaya.
Kwamba pressure sasa iko ya kupanda na kushuka.
Ndio. Ilivyofika usiku yale maombi ya mkesha, nikapiga simu nikamuungamanisha kwenye redio. Nikawaambia mchukue simu mwekee mahali alipolala.
Sawa.
Nikachukua simu yangu nikaweka pale kwenye redio.
Ndio.
Tukaendelea na maombi yale ya mkesha.
Yeye yuko Bukoba.
Ndio. Ilivyofika asubuhi, Yesu alivyotenda.
Ndio.
Mdogo wangu ameweza kusimama.
Hey!
Ile Miguu ganzi imeisha, ulimi umekuwa kawaida, mdomo umerudi.
Kwa kapona kabisa.
Ndio, walivyoenda kupima jana, pressure haipo kabisa.
Kapona.
Ndio.
Na stroke nayo imetoweka.
Ndio.
Yuko mzima kabisa.
Hajatumia dawa yoyote.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mazito, sindikiza na vigelegele vingine vya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.